Sio mtoto wa kawaida, maana tunatakiwa tumuue kabla hajaanza kutawala. Kwa vita anavyokutana navyo vya kuuliwa jangwani au vya kufia jangwani ni kwa sababu ndani yake amebeba nini? Ujumbe wa taifa kubwa. Alafu shetani anaiona, anasema we Ishmael hautakuwa taifa kubwa, hata ufanyeje, hata ufanyeje, ni bora ufe. Kwa nafikiria wangelifia jangwani, manake hiyo habari ya mtu mkubwa na taifa kubwa ingelipotelea pale pale jangwani. Lakini kwa sababu waliamua kuuliza kwa Bwana kwamba kwa nini hivi vita vimebeba ujumbe gani? Hii hali inayopitia kwenye maisha yangu ni nini kimebebwa nyuma ya hii hali? Haijalishi kama ni vita vikubwa kiasi gani, haijalishi kama ni magonjwa makubwa kiasi gani. Inawezekana ni magonjwa makubwa yamebebwa ndani yako yanakutesa, lakini nenda kamuulize Mungu, kwa nini mimi? Kuna nini? Kwa nini napitia haya? Kwa nini nyumba yangu inapitia haya? Kuna nini katika nyumba yangu? Ni nani mjumbe wa Bwana katika hii nyumba? Inawezekana yuko mjumbe wa Bwana katika nyumba yangu, ndio maana anapitia yote haya. Baba, naomba uniambie, kwa nini Ibrahim ananitoa nyumbani, naelekea nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, napotea njiani, napotea jangwani, na chakula kinaniishia, alafu mauti inanikuta. Baba, ni dhambi gani nimefanya? Ajira anakwenda mbele za Bwana kuuliza ni dhambi gani nimefanya hata Ibrahim ananifukuza nyumbani, lakini naenda nyumbani kwa wazazi wangu na kwenyewe nimepotea. Leo nafia jangwani. Maana kama Hajiri alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Hajiri alikataa kufa kizembe. Ni kwani hata kama nitakufa wacha nife, lakini nahitaji kujua kwa nini nakufa. Na hata kwa nini nakufa mimi? Alafu ndipo Roho Mtakatifu akamwambia Hajiri, hautakufa. Kinachosababisha wewe kupitia unachopitia ni kwa sababu ndani yako kuna hichi ulichokibeba. Anaambiwa mtoto wako Ishmael ni taifa kubwa, anatafuta kuuawa huyo. Maana akaletewa taarifa ya ni kwa nini anapitia ile vita. Kwa nyuma ya vita unaopitia imebeba ujumbe gani hiyo vita? Hiyo vita unavyopitia ama hayo mambo unapitia magumu yamebeba ujumbe gani kwenye maisha yako? Maana nyuma ya huo ujumbe, ya hilo jambo unalopitia uko ujumbe ambao unapaswa kuujua ili uanze kuushughulikia. Kwa sababu inawezekana hivi, Mungu anakufanya kuwa taifa kubwa, alafu leo unapotelea jangwani, leo unaishia jangwani. Maana usipojua kwamba mimi ni taifa kubwa, usipoelewa kwamba mimi ni taifa kubwa, utafia hapo. Alafu huyo mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwa taifa kubwa anaishia kwenye ardhi, anakuwa mbolea ya ardhi, anakuwa chakula cha nchi, cha udongo. Pamoja na maono yote makubwa, pamoja na mambo yote makubwa ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu hukutaka kujua kwamba ni kwa nini napitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Ninaomba unisomee kuanzia mstari wa 16. Naye yule Mfilisti anakaribia asubuhi na jioni.